Mtambua wewe au wewe mtambua yeye?
Sio lazima iwe wewe au yeye, lakini umuhimu ni ushirikiano wa wewe na
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A warm welcome to all of you.
Every day is a new chance to start fresh. Leave behind yesterday's mistake and focus on the present.
The only way to move forward it is to let go of the past.
Hard work may not always bring immediate results, but it always brings growth.
Keep showing up, keep putting in the effort, and trust that every step you take is leading you close to your goals.
Success is not about being perfect. It is about being persistent, about trying again and again.
Trust the process, even when it is feel slow, great things take time. You have to power to create the life you want. Stay determined, stay patient, and never stop believing in yourself.
Let us get the headlines that are trending right now. Stick with us until the end.
Here are the news headlines. Improvement of language,
Current affair,
the holy month of Ramadan.
And lastly, sport.
Here are the summary of the headlines. Learners have improved their English compared to last week. I welcome our reporter Rahma Moke has more details.
Learners have improved their English compared to last week. Hudaifa is an awesome for mother tongue. We congratulate all students for their improvement. Reporting from HBC, call me Rahma Moke.
Our reporter Hanifa Muhammad has more information about news outside our school.
The nation is under confusion on SHA construct. Health officials are at catch-22 situation on how to explain how they evaluated on SHA from NHIF. The president is campaigning on SHA and he is urging all Kenya to support it. I'm your reporter, Hanifa Muhammad.
As the holy month of Ramadan begins, Muslims worldwide are observing this period with the various traditions and in the various circumstances. I welcome our reporter Najma Adam for more information.
Ramadan is the holy month of Ibadah. This month is socialized to all Muslims all over the world, where they have to stay without eating or drinking for 12 hours. In this holy month, Muslims are making extra ibadah. Ramadan Mubarak to all Muslims around the world. Reporting live from HBC, call me Najma Adan.
There will be sport next week, God willing. I welcome our reporter Clara Rashid for more information.
On the 18th March, there will be a competition that will be taking place. We urge all our players to practice warming up daily. As an Englishman said, practice makes perfect. Game teachers are also doing their best to make sure our players are warming up every day. Reporting live from HBC, call me Iqra Rashid.
Before we leaving, we have the quote of the week, and the quote is "A dying man may seek help from a serpent." My fellow anchor, what does the quote mean?
It means that treat everybody well, regardless of whom they are, because one day you may need help from them, so you might be treating them as enemies.
Thanks to all journalists and viewers.
What has beginning must have an end, and we have reached the conclusion of our news.
For variety and many ongoing events, join me, the Doctor Ibrahim, and others news broadcasters at gmail.com.
Or you can follow us on platforms such as TikTok, Instagram, WhatsApp, Twitter, and many others.
I'm your reporter, Hafida Ibrahim.
And I am Maisuna Hussein.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To stay rather than just to stay. Good afternoon, dear viewers and listeners. My name is Maria Harun, and this afternoon we are breaking news to you. Welcome to our HBC headquarters in Moyale Town.
We welcome you to our news broadcast from HBC. As the saying goes, the early bird catches the worm.
So, remember that not everyone is going to understand your journey. Not everyone is going to believe in what you believe. You are on your own path. So, never change who you are. Stay true, stay you.
Weak people focus on their insecurity. Arrogant people focus on others' weakness. Strong people focus on their strength. Focusing on others makes you weaker. Focusing On yourself and don't worry about anyone else.
With much wisdom, whatever is meant will be, and every vessel has its own lid.
Let us get the headline that are trending right now. Stick with us until the end.
Kenyans react after photo emerge of how Ruto changes the State House.
Sakaja revealed two officers in his administration.
Athletics in our dear school Hudeifa.
The ongoing sports around Moyale.
We will also look at fun sports.
These are our news in detail.
Hii hapana. Kenyans react after photo emerge of how Ruto changes the State House. Let us get more from our reporter Saketiko.
Kenyans have expressed mixed reaction after a photo of the newly remodeled State House was shared online. The image surfaced when President William Ruto hosted Guinea-Bissau President Umaro Sissoco Embaló during his visit in Kenya. The State House, which is over 100 years old, now has a fresh appearance. The red tile roof, which had been part of its economic design for decades, has been replaced with different style. These changes have sparked discussion among Kenyans, with many sharing their thoughts on social media as it follows. Reverend Okumu said, at least he has achieved something. Irene Nyaduko said he thinks it has as its own personal property and that he is going to stay there forever. Ben Trion said, hashtag reject State House flat roof. Sakesiko reporting to HBC Moyale.
Nairobi Governor Johnson Sakaja has revealed that two officers in his administration have been interdicted. I welcome Aisha Shuna to tell us more.
Nairobi Governor Johnson Sakaja has revealed that two officers in his administration have been interdicted, ordering dumping of garbage outside Stima Plaza, the Kenyan Power headquarters, while appearing before the National Assembly Committee on Administration and Internal Security on Monday. Mr. Sakaja said the two officers were suspected of being behind the shameful drama with Kenya Power over unpaid bills. The revelation came day after President William Ruto said he had called both Sakaja and Kenya Power's management following a public fallout over an unpaid electricity bills running into millions of shillings. It also came day after Sakaja denied authorizing dumping of garbage at Stima Plaza. The two officers are Mr. James Sankale Lempaka, who is the Debt Management Acting Assistant Director, and Mr. John Koiti, the Acting Director in charge of Revenue Administration. Reporting to HBC Broadcast, I am your reporter, Asha Shuna.
Our dear school Hudeifa has been preparing since the school has been open. I welcome our reporter Najma Adam, who was on the field of Hudeifa.
Athletic competition shall kick off on 13 and 14 next week for primary and junior. We shall celebrate with our athletic team. Hashtag Hudeifa the Legends. From HBC, call me Najma Adam.
The athletic is going on around Moyale. Our reporter Sumaya Isaac has been preparing news for us.
The Kenyan national team, Harambee Stars, are fourth on list in their group. Our national team has a new signing coach from South Africa. Harambee Stars will play against Ivory Coast and Senegal next month. On EPL, Liverpool is topping on list with 77 points. I am your reporter, Sumaya Isaac.
Our broadcast always provide fun spot for the purpose of entertainment. Let's welcome our entertainer Aden Isaac to entertain us more.
There were two white Christian men, Peter and Daniel, whose plane crashed into a desert. Luckily, they survived unharmed as they traveled through the hot desert looking for food and water. They gave up and sat down, thinking of what to do. As the dust in the air settled, they suddenly could view a mosque ahead. They became very hopeful. But then Peter said, "Muslims are there. They might help us if we say we are Muslims." Then Daniel said, "No way I'm gonna say I'm a Muslim. I'm gonna be honest." So Peter and Daniel went to the mosque ahead and were greeted by an Arab Muslim and asked what their names were. Peter thought of a Muslim name and said, "My name is Ahmed." And then Daniel said, "My name is Daniel." The Arab man said, "Hello, Daniel," and told these other men to take Daniel and give him food and drink. Then he turned to Ahmed and say, Assalamu alaikum, Ramadan Mubarak. Hello Ahmed, happy Ramadan. Reporting to HBC, call me Adan Isaac.
Great, we have the quote of the week, and the quote says, "Before blaming the wind, you must also blame the windmill." My fellow anchor, what is the meaning of the quote? Before putting any blame to anybody, as learners, we should always eye on ourselves because we might be the cause of blame. Thanks to all viewers and listeners. What has a beginning must have an end, and we have come to the conclusion of our news. And that's all for today's Times Listening News. News with no bias, news with no obstruction, and delivering the truth, nothing but the truth. For more breaking news and many ongoing events, join me, the daughter of Harun, and other English news broadcasters. I am your reporter Hanifa Juma, and I am Maria Harun, together with our sign language interpreter Imran Al-Rashid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwanzo wa mwanzo na kwa kweli kwenye mengi kuna mengi.
Bila shaka ni njia mpya ulio na sura mpya, tayari kwa uandishi wa ukurasa mpya.
Ipo ndipo na bila sisi kwa ipo haipo, lakini leo hii tupo ndipo na shughuli nzima ipo.
Hiki ni kitovu chetu cha habari za kuaminika, maabara za utangazaji na utafafanuzi wa masuala mbalimbali katika sekta mbalimbali.
Kila mlango una ufunguo wake na ukiganda ganda wewe.
Kwa hivyo lipo jambo, lipo jambo.
lipo jambo, Na hivyo ndivyo vidokezo vya habari.
Uchaguzi wa mwenyekiti wa AU,
mitihani ya KPSEA, kifo cha Wafula Chebukati.
mchezo, Habari kwa kina. Uchaguzi wa mwenyekiti wa AU ulifanyika Jumamosi wiki iliyopita. Namkaribisha mwanahabari wetu Rajwa Rashid akiwa na mengi zaidi. Taifa letu la Kenya liko katika hali ya mshike mshike baada ya Seneta Cherargei kuiba mswada kuhusu urekebishaji wa katiba baada ya mkuu aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kushindwa katika kinyang'anyiro kule Wabeshi kumela uhasama serikalini. Nikiripotia runinga HBC, nimemkuwa mdadisi wenu Rajwa Rashid.
Wanagredi ya 9 watafanya mtihani yao ya KPSEA tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu. Namkaribisha mwanahabari wetu Rumana Adan atupashe kwa kina.
Wanambe wa Hudeifa watafanya mtihani wao wa KJSEA tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu hadi tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu. Tunawatakia kila la heri. Nikiripotia runinga HBC, niite Nguvu Mpya Rumana Adan. Mchezo itaanza baada ya likizo fupi. Namkaribisha mwanariadha wetu Safa Abdullah akiwa na mengi zaidi. Mchezo utaanza baada ya likizo fupi. Tunawahimiza wanariadha wetu waendelee kufanya mazoezi ili kuibuka ushindi. Nikiripotia stesheni hii, niite Safa Abdullah.
Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru na Uchaguzi Mipaka Wafula Chebukati aliaga dunia. Mwanahabari wetu Umulkhair Abdi ana mengi zaidi.
Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati ameaga dunia. Chebukati aliaga dunia akipokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi, ambapo alikuwa amelazwa kwa karibu muda mrefu. Nikiripotia HBC, niite Umulkhair Abdi.
Basi tumetafika hitimisho ya habari yetu ya leo. Tupatane juma lijalo panapo majaliwa.
Kwa habari kemkem zinazochipuka na matukio mengi, ungana nami Binti Hussein na watangazaji wengine za habari za Kiswahili.
Au unaweza kutupata kwenye mtandao yetu ya kijamii ikiwa hbcnewsuncut@gmail.com.
Mie wenu almaarufu Sadia Hussein.
Mimi na yenu Yusra Harun.
Wabarakatuh.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum wapenzi watazamaji na wasikilizaji.
Hii ni Hudeifa Broadcasting Corporation au kipenda HBC,
Nikiwapeperushia habari kemkem kutoka ndani na nje ya shule yetu.
Ni mie wenyu almaarufu Isra Abdi.
Nami ni Bilal Soso.
Huu ni muktasari yaliyojiri: mtihani, mazingira, habari kwa kina.
Mchezo, lugha, likizo fupi, Mchezo inaendelea hapa shuleni. Mwanahabari wetu Ridwan Ahmed akiwa na mengi zaidi.
Mchezo inaendelea hapa shuleni, wanafunzi wanaendelea kuitayarisha ipasavyo, walimu wanafanya kazi murwa, wanariadha wetu wanafanya mazoezi kila asubuhi. Tunashukuru walimu waliowasaidia wanariadha wetu. Nikiripotia runinga ya HBC, niite Ridwan Ahmed. Mtihani inaendelea hapa shuleni, mwanahabari wetu Chinu Shibiru ana mengi zaidi.
Mtihani inaendelea kujibiwa hapa shuleni na itakamilika siku ya 4 ya wiki, yani Tuesday. Hizi ni mtihani za kufungua kwa tamu ya kwanza. Nikiripotia televisheni ya HBC, niite Chinu Shibiru. Hizi lugha hapa shuleni inaendelea kuimarika. Mwanahabari wetu Rehana Ali akiwa na mengi zaidi.
Lugha imeimarishwa hapa shuleni kwa mpangilio wake wa sauti na maneno yanayozungumza na wanangezi wote shuleni kwa ajili ya kusaliana. Tunawahisi nyote muwe na mwendo huo hadi kwenye mchezo. Nikiripotia runinga HBC, ni Rehana.
Mazingira inaendelea kuimarika. Mwanahabari wetu Zikra Abdulkadir ana mengi zaidi kuhusu mazingira.
Hali ya mambo yanayozunguka kiumbe katika sehemu anapoishi au maisha yake. Shule yetu ya Hudeifa inajulikana kwa bora mjini Moyale. Tuzidi kutunza mazingira na kuyalinda kwa kupanda maua na kunyunyuzia maji. Uchunaji wa matawi huharibu mazingira. Nikiripotia televisheni ya HBC, niite Zikra Abdulkadir. Shule yetu itakuwa na likizo fupi. Mwanahabari wetu Sabina Muhammad ana mengi zaidi.
Shule zote za upili pamoja na za msingi zitaenda likizo fupi muhulani. Tutapumzika kuanzia tarehe 26 mwezi 2 mwaka 2025 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tutarudi tarehe 3 mwezi 3 mwaka 2025. Waislamu wote tunawatakia saumu yenye heri. Nikiripotia stesheni ya HBC, niite Safina Mohamed.
Shukrani kwa wanahabari wetu pamoja na wasikilizaji. Kilicho na mwanzo lazima haikosi kuwa na mwisho.
Nasi tumefika hitimisho habari yetu ya leo.
Na kwa habari kemkem zinazoshupuka na matokeo mengi, ungana na Bin Soso na watazamaji wengine wa habari za Kiswahili.
Au na